Hello mtazamaji wa Mafie TV, habari ya kwako na hope uko poa. Kama ndio kwa mara ya kwanza unatufuatilia, asante sana bwana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV. Bwana, ni rasmi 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 rasmi, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imemalizika hivyo leo baada ya mchezo mkubwa ambao umewakutanisha vigogo wa soka la hapa nyumbani ambao ni Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Simba akikubali kupoteza kwa mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Magoli ya Young Africans yakifungwa na Pacome Zouzoua dakika ya 67, lakini vile vile Clement Mzize akifunga kunako dakika ya 85 na mchezo kutamatika kwa Simba kukubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Young Africans. Watu wakasema hichi ndicho kilichowafanya wakakimbia tarehe 8. Hichi ndicho kilichowafanya tarehe 15 mchezo ukapangiwa tarehe 25. Bwana Simba wanaugulia maumivu makubwa baada ya kupoteza ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Basi leo rasmi tena wamepoteza ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hii ni mara ya pili Simba wakipoteza ubingwa mbele ya kikosi cha Young Africans, ikiwa mwaka 1985 wakapoteza ubingwa mbele ya Young Africans. Walishinda mbele ya Young Africans, wakashindwa kwa Young Africans yakashindwa kwa mabingwa. Hatimaye miaka mingine tena 40 na kadhaa, Simba anakuja kumpa Yanga ubingwa mbele ya macho yake, mbele ya mikono yake ambayo Simba alikuwa ameushikilia. Rasmi sasa Simba msimu huu hawajapata chochote kile kwenye ubingwa wowote tangu wameanza mashindano yote, ikiwa ni pamoja na michuano mikubwa barani Afrika, kombe la shirikisho, lakini vile vile na michuano ya hapa nyumbani CRDB wamekosa, lakini vile vile michuano ya ligi kuu ambapo rasmi leo sasa Simba amepoteza na Young Africans ndio bingwa wa michuano hii kwa ushindi wa magoli 2-0 ambayo ameyapata mbele ya kikosi cha Young Africans. Bwana Simba leo hakuwa bora sana kwenye mchezo wa leo, to me nilivyoona, namna ambavyo ali approach game. Mwalimu aliamua kufanya kila tactics ya aina na wachezaji ambao aliingia nao uwanjani, lakini alishindwa kumanage kujua nini ambavyo timu yake inapaswa. Simba hawana setup nzuri, tukubali hilo, hawana setup nzuri kwenye eneo la ushambuliaji. Bado wanapaswa kutafuta namna ya mtu ambaye anaweza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji atawapa matokeo mazuri, lakini washambuliaji ambao Simba watawapa chanya ya kupata magoli. Una Stephen, una Mukwala ambaye of course kweli amedeliver kwa msimu mzima kwa sababu ndio msimu wake wa kwanza kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwenye hard game ambazo Simba anakutana nazo hatujaona improvement ama hatujaona impact ya hawa washambuliaji ambao wanao Leon Ateba Mbida pamoja na Mukwala, sababu ni wachezaji ambao muda mwingi Simba anawategemea. Simba wana viungo wengi wazuri ambao wanatokea pembeni kushoto na kulia, wana wachezaji ambao ni wa katikati. Unapomzungumzia one the best of quality ambayo Simba wanayo, ukipozungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, quality ambayo Simba nayo the best, lakini unapomzungumzia mtu kama Kibu Dennis, quality ambayo nayo the biggest players kwenye nchi yetu ambayo tunayo. Maana yake sasa Simba wana viungo wazuri lakini hawana washambuliaji wazuri. Hii inawafanya wao wapaswe kurejea kwenye makaratasi yao, waangalie ni aina ya quality gani ambayo wanamtaka. Makaratasi ni yale ambayo mwalimu ataleta ripoti yake kwamba of course mimi na timu nzuri, lakini nina changamoto moja tu ya kutokuwa na washambuliaji ambao wananipa mimi setup nzuri ya mimi labda kufunga magoli ambayo pengine yatanifanya mimi nikapata ubingwa kila mchezo ambao nitakuwa nacheza. I know Simba ni kwa nini wamekuwa down sana na kwenye mchezo huu, sababu walihitaji kucheza kwanza kwa utulivu wa hali ya juu ili Kupata matokeo mbele ya Young Africans, lakini walishindwa kujua kwamba Young Africans ni bora kiasi gani. Yanga kwa sasa hivi katika hapa nyumbani ndio timu bora kuliko timu yoyote ambayo inacheza ligi kuu. Yanga ndio bora kuliko timu yoyote ambayo inacheza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa nini nadiriki kusema hivi? Nadiriki kusema hivi kwa aina ya quality ambayo wanayo, aina ya players ambao wanao. Unapomzungumzia Max, the best quality ambayo Yanga wanayo ni quality ambayo ukienda kwenye vilabu vyetu kitafuta kama ya Max, inaweza ikakuia vigumu kumpata mtu kama Max. Ukienda kumtazama mtu kama Duke Abuya kwenye eneo la kiungo, Khalid Aucho, mnusa harufu za timu ikiwa inashambuliwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wachezaji ambao Young Africans yaliingia sokoni kwa kuwatafuta wakiamini ni wachezaji ambao watakuja kuwapa competition ya muda mrefu. Ndicho ambacho kimefanya Simba wakapoteza kwenye mchezo wa leo. Ambacho kingine mimi nadiriki kusema hivyo ni namna ambavyo Simba wame approach game. Kwanza first half wali approach kwa mbinu sana, lakini wakiwa down kwa kupooza mipira, kuilazimisha Young Africans kucheza kama yeye ambavyo wanahitaji kucheza. Tunaweza tukasema dakika 15 za kwanza ambazo Simba alicheza baada ya kipindi cha pili zilishindwa kuwa bora kwao kuonyesha mianya ya namna ambavyo wanacheza. Yanga walikuwa bora kwenye kublock mianya ya mipira ambayo Simba anachezesha. Ndio maana ukirejea ukiangalia namna ambavyo Simba amecheza, namna ambavyo Simba amesogea kwenye timu pinzani, namna ambavyo Simba amefika kwenye eneo la box la Young Africans, unakuja unakuta shoot on target no. Maana yake timu haiko kwenye ubora, maana yake hawana watu ambao wanaweza kupiga hizo pasi pengine na kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kupata quality ambayo itawajenga katika msimu inayofuata kwenye upande wa eneo la ushambuliaji. Mimi naamini hivyo, na Simba watafanyia usajili kwenye hayo maeneo ambayo wamekuwa zofi lali katika msimu huu. Michuano mitatu wamepoteza na walikuwa na advantage ya kuichukua. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV.